Ujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya mwigizaji pendwa kweli kweli, hasa kwa wadada, ambaye anafahamika kwa jina la Van Vicker. Jina lake kamili anaitwa Joseph Van Vicker. Alizaliwa mnamo tarehe 1 Agasti mwaka wa 1977. Hivi sasa ana umri wa miaka 45. Alizaliwa pale Accra nchini Ghana. Hivyo watu wengi walikuwa wakifahamu ya kwamba Van Vicker alikuwa ni raia kutoka pale nchini Nigeria. Van Vicker ni raia kutoka pale nchini Ghana. Van Vicker aliweza kuishi na mama yake, lakini pia aliweza kuishi na baba yake. Lakini alipoweza kufikisha umri wa miaka 6 tu, baba yake mzazi aliweza kufariki dunia, kitu ambacho kiliweza kuzua taharuki pale nyumbani kwao, na maisha yao yalikuwa ni ya shida kweli kweli. Lakini mama yake aliweza kupambana mpaka kijana wake akaweza kumaliza shule. Van Vicker alianza kuwa maarufu baada ya kuwa mtangazaji kwenye vituo mbalimbali vya redio pale nchini Ghana, kwa sababu alikuwa mtangazaji wa kituo cha Groove FM ambacho kilikuwa kina frequency ya 106.3, ambapo walitangaza pale kuanzia mwaka wa 1999 mpaka mwaka wa 2000, na baadaye alihamia TV3 pale pale nchini Ghana, akawa ni mtangazaji wa vipindi mbalimbali mpaka lilipoweza kutokea dili la kuweza kucheza season kwenye TV ya pale nchini Ghana ambayo ilifahamika kwa jina la Sun City, ambapo TV hiyo iliweza kuandaa series. Hivyo Van Vicker aliweza kuitwa kucheza series hiyo kwa sababu alikuwa ana muonekano mzuri kweli kweli, na series hiyo ambayo Van Vicker aliweza kucheza humo ndani, aliweza kuvaa uhusika wa mwanafunzi kutoka nchi za nje ambaye amekuja pale nchini Ghana. Kwa hivyo Van Vicker aliweza kuperform vyema katika series hiyo, na hapo ndipo ulikuwa mwanzo wake wa tasnia ya uigizaji. Baada ya kuweza kuonekana katika series hiyo na kuweza kufanya vizuri, basi Van Vicker aliweza kucheza filamu yake ya kwanza ambayo ilifahamika kwa jina la Divine Love, ambapo aliweza kufanya vyema kweli kweli, na filamu hiyo aliweza kuicheza akiwa pale pale nyumbani kwao nchini Ghana. Kuanzia hapo Van Vicker alionekana sehemu mbalimbali hasa nchini Nigeria, na watu wengi walipenda kushirikiana naye katika movie mbalimbali, na pengine mpaka leo hii watu wengi wanamfahamu kwa kuweza kumuona katika filamu mbalimbali za Kinigeria, na baadhi ya watu wanatambua ya kwamba mkali bwana Van Vicker ni mtu kutoka pale nchini Nigeria, kitu ambacho si sahihi. Van Vicker ni kipenzi cha wadada wengi kutokana na kuweza kucheza sini za mapenzi katika movie zake, mpaka baadhi ya watu walikuwa wakimuita Mr Romantic. Kwa hivyo ni kutokana na kuweza kucheza series mbalimbali na movie mbalimbali ambazo humo ndani alikuwa akiangaishana na wadada. Sasa tuangaze baadhi ya movie chache kati ya nyingi ambazo Van Vicker aliwahi kuzicheza. Movie kama Total Love, miongoni mwa movie ambayo iliweza kufanya vizuri kweli kweli, lakini pia movie ambayo watu wengi wanaifahamu iliweza kutikisa katika bara la Afrika, lakini pia barani Ulaya, inayofahamika kwa jina la Beyonce the President Daughter, ambayo iliweza kufanya vizuri kweli kweli na iliweza kutoka mwaka 2006. Skinhead, moja ya movie ambayo ilitoka mwaka 2014. Hizo ni baadhi ya movie chache kati ya nyingi ambazo mkali bwana Van Vicker au Mr Romantic ameweza kuzicheza. Kuhusiana na suala zima la tuzo, basi sio za kuuliza, ameshawahi kunyakua tuzo mbalimbali kutokana na kazi yake ya uigizaji. Hakika Van Vicker ni miongoni mwa wasanii bora kweli kweli kutoka pale nchini Ghana, lakini pia ni msanii bora wa bara la Afrika. Hii ni Best TV. Jina langu ni Tumbwili Musa.